Vibanda vya wafanyabiashara ndogondogo Machinga katika mtaa wa Kirumba Kati vimebomolewa muda huu kwa kile kinachodaiwa kuwa ni amri ya Baraza la Ardhi na Nyumba mkoani Mwanza. Taarifa zilizotufikia Mwananchi Digital zimeeleza kuwa vibanda hivyo vinavyotazamana na soko la Rock City Mall vinabomolewa baada ya baraza hilo la ardhi kuamuru waondoe vibanda na vifaa vyao ndani ya siku 14 kuanzia Juni 5 mwaka huu.
Mimi kwa jina, ndugu mwandishi, naitwa Yaridi Ahadi Athumani, katibu mkuu wa kituo cha Furahisha cha waendesha bodaboda. Yaani hili tukio lililojitokeza leo, yaani mpaka sasa hivi hapa tunashindwa sisi tutaenda wapi? Kwa sababu ukiangalia Rock City Mall jinsi ilivyo, Rock City Mall na banda letu lilivyokuwa limekaa hapa, yaani vilikuwa vinawiana sana katika kuona kutoa huduma. Tulikuwa tunatoa huduma yetu vizuri mpaka tunafanya kikao cha nani wale waliokuwa wanataka kutukopesha pikipiki wale, ile issue ya mpaka sasa hivi tuko kwenye mchakato wa nani wa NMB na mkuu wa mkoa na makamu mkuu wa mkoa mle ndani anatusifu jinsi tulivyojipanga kutoa huduma ya bodaboda.
Nyinyi mlikuwa kwenye eneo ambalo lilikuwa lina kesi au mlikuwa eneo gani?
Sisi tulikuwa kwenye eneo ambalo halina kesi kwa sababu sisi tuko nje ya beacon na banda letu tulijenga temporary, na mtendaji alituambia hivi, haya maeneo haya kwa kuwa ni maeneo ya barabara, yani maeneo ya serikali reserve, road reserve, mtakiwi kujenga vitu vya kudumu, yani mnajenga vitu vya muda, msiweke bati, tunaweka sheeting turubali juu, pembeni tunasimika mirunda ili kwa ajili ya kujikinga, hata mvua ikinyesha hapo hapo kwenye mvua, kwenye jua, sisi tunatoa huduma.
Hapa na takriban miaka 6 nafanya biashara zangu ndogo ndogo, lakini kabla ya kuja hapa mimi nilifuata taratibu zote zinazohusu mfanyabiashara mdogo mdogo kama machinga.
Taratibu gani ulizifuata?
Taratibu nilizozifuata kabla hivi vitambulisho vilivyozinduliwa na Mheshimiwa Magufuli, kuna vitambulisho vya kwanza vilivyozinduliwa na mkuu wa mkoa ambao kipindi hicho alikuwa Mongella. Hivyo vitambulisho vilikuwa vinatolewa kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wana vikundi vilivyosajiliwa vinavyotambulika kisheria. Kwa mimi nilifuata hizo taratibu na wana kikundi wenzangu, tukawa tumepewa hivyo vitambulisho vya mjasiriamali, na zilikuwa ni taratibu zake zilikuwa za muda mrefu mpaka kupewa vitambulisho hivyo. Tulienda NIDA, tukatoka hapo NIDA tukaenda TRA tukalipia na nini. Kuna mambo tulifuatilia.
Hapa ulikuwa unamiliki banda la nini?
Mimi hapa nilikuwa namiliki vibanda takribani kama viwili, vibanda vya juisi na chips.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma Ibrahim.
Ulikuwa unamiliki banda cha nini?
Kibanda cha chips pamoja na vinywaji.
Na vinywaji. Kilikuwa na mtaji kama kiasi gani?
Milioni 4.
Milioni 4. Na labda mlipewa notice ya kuondoka katika eneo hili?
Kwa upande wangu mimi sikupewa na sikuwa na taarifa yani, kwa sababu karatasi ilibandikwa sehemu, nilikuja kibanda tu kingine.
Au.
Kwa hiyo nilijua labda nitakuwa sehemu za huko ambazo hawabomoi, lakini ndio hivyo. Shangaa nafika nakuta wameshaanza kubomoa.
Kuna vitu vyako vimeharibika labda?
Sijajua maana yani nimekuta vijana ndio wamenisaidia tu kuvitoa. Kwa hiyo yani sijajua mpaka sasa hivi.
Naye dalali anayeendesha zoezi hilo Shaban Nasoro amesema yeye anatekeleza maagizo aliyopewa na baraza, hivyo hawezi kuzungumza zaidi.